Elsewhere, many youth in Samburu County do not have identity cards, prompting calls for the government to extend services to the remote and under-reserved Morans. Majority of the youth, particularly those over 40 years, lack birth certificates and NHIF cards, causing significant inconvenience for residents.
Huduma hii mashinani ilisaidia hawa kupata vitambulisho. So tunawashukuru na pia kusema kama ingewezekana hii kitu ingefanyika kila mwaka ama kila mwezi, hata kila mwezi, kwa sababu hapa unaweza pata hata mzee wa kitu kama 40 years bado hajapata kipande.
Huwezi kuaccess hata government services kama una ID ama kitambulisho, na hiyo inasaidia sana. Tumeona population ni kubwa na iko na umuhimu sana. Ukiangalia hata cheti cha kuzaliwa, watoto wa shule hawataweza kupata hata zile pesa ya serikali tunaita capitation.
Kupata ID ama national kipande sio njia ambayo serikali inaweza tumia kuchika hawa wakiwa na makosa. Ni njia ambaye serikali watasaidia wao kupata mapato kwa serikali yetu. Sisi tunajua hapa ile idadi ya watu ambayo wamekuwa registered kwa census ni tofauti na wale watu ambayo wako hapa. Kwa hivyo sisi tutashirikiana na Nawiri na county government na national government kuhakikisha kwamba watu wetu watakuja kuregister kwa kupata kipande.
Let's head to Kiambu now, where Juja residents can now breathe a sigh of relief as Kiambu County begins rehabilitation.